Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnata wal jamaa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi hathana bitaa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, karibu mtazamaji wetu wa kipindi cha Qurban. Leo katika channel yetu ya Rhapta TV tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na Qurban. Qurbani ni nini? Qurbani ni mnyama ambaye huchinjwa kwa ajili ya ibada, na ibada hii au miongoni mwa ibada ni kwa wale mahujaji waliokuwa katika ibada ya hija. Pale ili ibada yao ya hija iweze kukamilika ni lazima wachinje mnyama, na mnyama huyu anaitwa Qurban. Lakini pia kwa wale ambao hawapo katika ibada ya hija, wao pia wanawajibika ama ni sunna kwao kuweza kuchinja mnyama huyu Qurban katika mfungo tatu. Mnyama huyu anayetakiwa kuchinjwa ndiyo huyu anaitwa Qurban. Lakini unaweza ukajiuliza labda kuna mnyama ambaye ni maalumu anaitwa Qurban. Hapana, mnyama ambaye ni qurbani ndiyo huyu huyu anayechinjwa katika ibada nyingine za kawaida, yani kwa maana ya mbuzi, kondoo, ngamia ama ng'ombe. Hawa kwa ujumla ndio tunaweza kuwaita qurbani. Lakini pia qurbani sio maalumu kwa ajili ya hawa wanyama. Wanazuoni wanatuambia qurbani ni kullu ma yutaqarrabu bihi al-insanu ila rabbihi, ni kila kile ama ni kila jambo ambalo mwanadamu mtu hulifanya kwa ajili ya kumweka karibu na Mwenyezi Mungu. Yaani jambo lolote ambalo wewe unalifanya kwa ajili ya kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu, basi hilo huitwa qurban. Kwa hivyo qurbani maana yake sio specific kwa ajili ya mnyama, ila ni maalumu kwa ajili ya kile kitu ambacho hukukurubisha ama hukuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni nani anayewajibika kuchinja qurbani? Qurbani anawajibika kwa mtu ambaye ni Muislamu mwenye akili timamu, baleghe, aliyebaleghe. Lakini pia Muislamu huyu anatakiwa awe ni mkazi na awe ni mzima, ni yuko sawa sawa. Lakini pia sifa za mnyama huyu qurbani anatakiwa awe vipi? Sifa za mnyama qurbani anatakiwa awe ameepukana na kuwa chongo kwa maana ya mlemavu, awe asiwe na kiguu, yani kwa maana ya mlemavu amekatika mguu, asiwe amekondeana, amekonda. Mnyama huyu anatakiwa awe mnyama aliyenenepa, mnyama aliye sawa sawa, ambaye watu wanaweza kufurahika kupitia mnyama huyo. Lakini mnyama huyu ana faida gani kiroho na kijamii? Kiroho kwamba jambo la kwanza kabisa kwamba ni ibada. Mtu anapata faida kuwa ni ibada ya kutekeleza kuchinja mnyama huyu. Lakini jambo la pili linakusababisha wewe kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu inakupandisha daraja, inakunyanyua daraja la juu kabisa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kijamii inatuleta kuwa umoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwamba nashikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya umoja. Kwa hivyo jambo hili la kuchinja ama jambo hili la qurbani kijamii inatuweka karibu, lakini pia inajenga mapenzi baina ya watu, ndugu, jamaa na marafiki, inaweka ukaribu wa hali ya juu. Muda maalum wa kuchinja mnyama huyu qurbani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza pale aliposema, man dhabaha qabla salati faqad dhabaha linafsihi wa man dhabaha ba'da salati faqad tamma nuskuhu, kwamba yule ambaye atakayechinja kabla ya swala basi huyu atakuwa amejichinjia yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Lakini yule ambaye amechinja baada ya swala, baada ya kuwa watu wamekwisha maliza kuswali, huyu atakuwa ametekeleza ibada yake ya qurbani ya kuchinja. Kwa hivyo Bwana Mtume ametuelekeza kwamba mnyama huyu qurbani wakati ambao anafaa kuchinjwa ni baada ya kuwa watu wamekwisha maliza kuswali, ndio mnyama huyu ataweza kuchinjwa. Na nyama ya qurbani hugaiwa kwa watu hawa. Kwanza nyama ya qurbani inagaiwa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, yule aliyeweka nia ya kuweza kuchinja ataweka fungu la kwanza kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe na familia yake, lakini fungu la pili ataliweka kwa ajili ya majirani zake na marafiki zake, lakini fungu la tatu na la mwisho ataweka kwa ajili ya maskini na mafukara. Hiyo ndiyo namna ama fungu ama na watu wanaotakiwa kuweza kugaiwa. Lakini ni makosa gani ambayo yanafaa kuepukwa wakati wa kuchinja? Makosa yanayofaa kuepukwa wakati wa kuchinja mnyama qurbani, jambo la kwanza, alla yaj'ala lahman sababan limasiyati llah, Kwamba asijalie mtu asifanye kuwa ile nyama kuwa ndiyo sababu ya kuweza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao huchukua nyama ile na kwenda kusherehekea kwa njia ama kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu haipendi wala hairidhii. Lakini jambo la pili ni kwamba ile nyama isiwe ni sababu ya wewe kwenda kusherehekea baa, kwenda kunywa mapombe, isiwe ni sababu hiyo. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, idha raaitum hilala dhulhijja wa arada ahadukum an yudhahiya falyumsiku sha'rahu wa adfarahu, kwamba pindi mmoja wenu atakapokuwa amekusudia kuchinja na mwezi ukawa umeshakwisha andama sasa wa Dhulhijja, basi ajizuie kunyoa nywele zake na kukata kucha zake. Kwa nini? Kwa sababu wanazuoni wakatuelezea kwamba kama mtu amekusudia kuchinja kisha akanyoa moja katika nywele zake ama kucha zake, basi atakuwa amejipunguzia zile thawabu. Yani ukinyoa nywele katika sehemu zako za mwili, basi utakuwa umejipunguzia zile thawabu. Maana yake ukiziacha zile kucha zako na zile nywele zako utapata malipo sawa sawa na vile vitu ambavyo vipo katika mwili wako. Kwa hivyo leo tumejifunza kuhusiana na qurbani ni nini na sifa zake pamoja na analeta faida gani katika jamii. Endelea kutufuatilia katika channel yetu hii ya Rhapta TV ili uweze kufaidika na mambo mengi zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.